Nimeumia sana, yani haji sijapenda ile style aliyofanya yule dogo. Mimi ningemchomeka ngumi yule mwenyewe angeshangaa yule pale. Mimi ningemchomeka ngumi yule mwenyewe angeshangaa yule pale. Mimi boxing nimecheza karate hapa imelala. Yaani hapa imelala, hii michongoto ndio nataka imelala hapa.
Hebu onyesha style.
Hapa michongo yote imelala unajua wewe hapa. Sio kama mimi nafanya masiara. Tanzania walikuwa wanakupenda lakini wewe sasa hivi mwenyewe umejishajishusha. Ati sasa hivi mna ngoma mpya inaitwa Simba. Yaani kumbe alikuwa anamtafuta Diamond. Sasa Diamond utampa ndugu yangu. Diamond kashakuwa na bifu hapa Tanzania na watu kibao, watu wampiga mtungo Diamond kwa bifu. Diamond, vyombo vya habari viliungana kuhusu Platnumz, Dangote, Simba tajiri wa muziki wa Bongo Flava. Ziliungana station zote za radio na ma TV kumshusha Diamond, lakini imeshindikana. Wewe kenge mmoja kutoka huko kwenu sijui wapi huko ndani ndani, watuete michongo hiyo sisi.
Yule jamani kenge.
Kenge tu mmoja.
Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Bwana huyu ni Side Mauwezo, ni shabiki wa mwanamuziki Diamond Platnumz kama mnavyomuona mbele yako, na yeye aliguswa na tukio ambalo lilifanyika na mwanamuziki Willy Paul Msafi kutoka pale nchini Kenya, ambaye alileta vurugu na kupelekea mwanamuziki Diamond Platnumz kuto perform kwenye tamasha la Fra City ambalo lilikuwa linafanyika pale nchini Kenya. Kwa hiyo mwamba Side Mauwezo ameona ashare na sisi kuhusu vurugu ambazo alizifanya mwanamuziki Willy Paul kutoka pale nchini Kenya. Side Mauwezo huyu hapa ndani ya PTV Tanzania. Lakini pia mtazamaji, unaweza kuendelea kudondosha comment hapo chini ili mambo yaweze kwenda sawa, na hii ni PTV Tanzania. Twende moja kwa moja tukamsikie Side Mauwezo analipi la kuzungumza kuhusu hilo. Karibu mtazamaji uweze kumsikia.
Una akili kweli? Una akili kweli? Harmonize ndio simguse. Diamond ndio hatari kabisa dunia nzima. Kwa hiyo ukisema uweke bato na sisi unafeli, unafeli. Kwa sababu huwezi kuita nyimbo au umeshirikishwa na mwenzako nyimbo kutoka Tanzania na sisi wa Tanzania tumekujua kupitia ngoma ile, alafu useme nyimbo hii ngoma takataka.
Takataka hiyo.
Takataka mtoleo takataka. Wewe wai? Umerogwa?
Wale watu wa bajaji, bodaboda wanajua kitu kinaitwa plug.
Ndio hivyo, itakuwa plug fulani imechomoka. Kwa hiyo aangaliwe, ampate mtu wa psychologics amweke sawa.
Lakini wengi wanazungumza kwamba Willy Paul ni msanii mkubwa.
Ni msanii mkubwa kivipi? Utaniambiaje msanii mkubwa ni msanii mkubwa wakati sisi wenyewe tunasikiza clip wa Kenya wenyewe wanazungumza kwamba ni msanii mchanga.
Kwa hiyo mwamba akatafuta kiki kwa Diamond.
Katafuta kiki kwa Zuchu, sio kwa Diamond. Alafu nashangaa waandishi habari mnaongea hivyo. Yule katafuta kiki kwa Zuchu kwa sababu pale alikuwa ana battle na Zuchu. Zuchu anapanda kwenye stage yeye ataka apande. Kwa hiyo yule ana battle na Zuchu, sio Diamond. Waandishi habari wenyewe muelewe. Nimeumia sana, yani haji sijapenda ile style aliyofanya yule dogo. Mimi ningemchomeka ngumi yule mwenyewe angeshangaa yule pale. Mimi ningemchomeka ngumi yule mwenyewe angeshangaa yule pale. Tanzania walikuwa wanakupenda lakini wewe sasa hivi mwenyewe umejishajishusha. Ati sasa hivi mna ngoma mpya inaitwa Simba. Yaani kumbe alikuwa anamtafuta Diamond. Sasa Diamond utampa ndugu yangu. Diamond kashakuwa na bifu hapa Tanzania na watu kibao, watu wampiga mtungo Diamond kwa bifu. Diamond, vyombo vya habari viliungana kuhusu Platnumz, Dangote, Simba tajiri wa muziki wa Bongo Flava. Ziliungana station zote za radio na ma TV kumshusha Diamond, lakini imeshindikana. Wewe kenge mmoja kutoka huko kwenu sijui wapi huko ndani ndani, watuete michongo hiyo sisi.
Yule jamani kenge.
Kenge tu mmoja, tu mdogo tu. Kuna watu wazima nimeona kuna clip, kuna watu wazima huko Kenya wanafuatilia muziki wa Bongo na wanakuja Tanzania. Kuna Kenya wanaishi hapa, mbona fresh tunajua. Na wengine wana maduka Kariakoo hapa. Sisi tuko Kariakoo tunafanya biashara zetu, wengine wapo hapa wanaishi hapa hapa na wana watoto wao wamezaa hapa hapa. Fresh tunaishi nao. Unajua mimi nyumbani Tanga, au sio? Tanga ndio nyumbani. Kwa hiyo kule mpakani kuna Wagunya ambao wako huku Tanga, kuna Wagunya hivyo. Umeona ambao wako Mombasa. Kwa hiyo sasa sisi watu wa Tanga tunaingiliana nao sana wale pale. Wakenya sisi ndugu zetu, asilete hiyo michongo ambayo atakuleta yeye. Wakenya sisi tangu long time tuna ujamaa nao. Sasa huyu dogo atakuleta upumbavu vitu kama hivi. Kwa hiyo sasa asirudie tena issue maisha yake yote, atubu kama anataka hivyo, atoke kwenye vyombo vya habari aombe msamaha. Jamani wa Tanzania nisameheni kwa nilichokifanya, aombe msamaha. So, kuna mtu alikuwa anavimba kama Prezzo, kuna mtu alikuwa anavimba kama Prezzo, lakini Prezzo alikuwa kwanza, Prezzo alikuwa na swaga kuliko msanii yoyote unamjua East Africa kipindi kile anaimba muziki. Lakini Prezzo alikuwa kwa vimbi kwamba akija huku fresh tu, tukaenda Kenya huko unapokea Tanzania vizuri. Sio unaelewa? Wakina Nonino wanafanya makolabo na kina Juma Nature. Au sio bwana? Yule dogo yuko hapa alikuwa ananyonya huko kwao, au sio? Kwa hiyo sasa hivyo yule dogo asete dharau. Si Kenya tunaifahamu.
Tunaifahamu Kenya nzima. Prezzo katika hip hop ni mwanamuziki kwa Kenya, ni mwanamuziki mkubwa sana. Ameacha pengo lake mpaka sasa hivi halijazibika kwa upande wa Kenya.
Prezzo.
Ya. Prezzo kwa upande wa Kenya pengo lake halijazibika mpaka sasa ninachokuambia mimi.
Okay.
Mimi muziki naweza kufuatilia long time brother. Umenielewa eh? Kwa muziki mimi naufahamu. Umenielewa? Prezzo kwa Kenya mpaka sasa hivi pengo lake bado lipo, halijazibika. Yule mwingine yule mchizi bwana yule alikuwa na kundi lake moja, kundi lake zamani kuna msikio mmoja alikuwa anaimba swi swi muziki ni bomba nataka kunuma bado mbele na nyuma. Yule jamaa yule sasa hivi anasimama peke yake. Sasa yule jamaa ni balaa.
Okay.
Yule mtu ana balaa mpaka sasa hivi wale wote wanamuziki wale wa Kenya wote mapengo yao bado yapo, hayajazibwa. Mimi ninachokiongea hata Kenya wenyewe wanafahamu kwamba sasa hivi hata huo muziki uliokuwepo Kenya sasa hivi ile ngwe ya wale waliopita kina Nonini kina Prezzo bado haijazibwa.
Semekana kwamba wasanii wa Tanzania wakienda kule basi wanapewa sana kipaumbele.
Wanapoa kipambazo, wanafanya muziki mzuri brother, muziki unasikika sasa hivi, dunia iko wazi. Yaani watu upo Botswana, upo wapi, muziki wa Tanzania utaufahamu na Tanzania yenyewe utajua nani anaongoza kwa msanii mkubwa ni nani, unajua. Umeelewa vizuri? Yaani atoke kwenye vyombo vya habari, bwana wa Tanzania nisameheni kwa nilichokifanya. Yale alikuwa kuna mazingira moja mbili tatu tu, nisameheni sana. Imeisha hiyo. Sitomsupport muziki wake na ataenda anakotaka.
Ataomba msamaha kweli? Maana ametangaza kuachia ngoma
Yeye hata kama atangaza kuachia ngoma ile, tunamuomba tu siku yoyote akijisikia aombe msamaha.
kwamba nilimkosea Bigi.
Nilimkosea Bigi, nilikosea show nzima, nilikosea na management nzima ya Ilonda show. Jamani nisameheni sana Wakenya na Watanzania wote nisameheni. Sisi tutamsamehe na ngoma yake na mwenyewe atafika mbali.
Unapomuona anaweza kaomba msamaha.
Sasa kwa haya maneno ninayozungumza mimi bila hivi akikaa chini akifikiria, na nimeona kuna promoter mmoja hivi manager yake mmoja naye alikasirishwa na kile kitu. Au sio bwana? Alikasirishwa na kile kitu kwamba akamwambia wewe dogo, unachokifanya mimi sijapenda, mimi sisimamii watu wa design hii. Kwa hiyo au kama unafanya vitu kama hivi. Umeona eh? Kwa hiyo sasa tunafanya kitu kimoja. Aombe msamaha kuna vyombo vya habari, aombe msamaha Tanzania, atuombe msamaha wa Tanzania na Wakenya wote. Aombe msamaha na Watanzania, aombe msamaha alichokifanya kwa sababu ameharibu show. Hata kama mimi singepanda, kuna kama ingekuwa Diamond, Diamond ni mkubwa, huwezi jua labda kuna alioandaa watu wampige mawe au alioandaa watu wamdhuru Diamond Platnumz. Inawezekana kitu kama hicho. Kwa hiyo Diamond mwenyewe alistuka sipande show. Kwa hiyo dogo yule ndo karibu show. Kwa hiyo pesa adaiwe yule dogo. Pesa ya show nzima adaiwe yule dogo.
Mvurugano.
Mvurugano.
Okay. Mambo naonekana una hasira sana.
Yaani nimekwambia mimi ningekuwa kwa dogo ningemkamata, ningepiga ngumi yule. Mimi nakwambia.
Unamweza yule?
Yule mtu mdogo hajui ngumi. Unaona juzi kuna clip yake moja anarusha ngumi, anarusha ngumi kike. Mimi mwanangu boxer nimecheza michezo yote. Mimi boxing nimecheza karate hapa imelala. Yaani hapa imelala, hii michongoto ndio nataka imelala hapa.
Hebu onyesha style hii.
Hapa michongoto imelala unajua wewe hapa. Sio kama mimi nafanya masiara.
Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.